Na kutoka CGTN Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. Ukuaji wa haraka wa uchumi wa China wawaacha Ulaya katika mkanganyiko, asema afisa wa zamani wa Umoja wa Mataifa. Waandishi wa habari wa kigeni washuhudia maendeleo ya kijani katika mkoa wa Qinghai nchini China. Na sherehe ya mapokezi yafanyika kwenye meli ya kubeba ndege ya China ya Shandong huko Hong Kong. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Nam, karibu. Ukuaji wa haraka wa uchumi wa China na mikakati yake ya muda mrefu umeiacha Ulaya ikihangaika kujirekebisha kiuchumi. Kwa mujibu wa Pino Arlacchi aliyewahi kuwa afisa wa Umoja wa Mataifa, anasema China sasa inaongoza katika sekta za teknolojia, viwanda na nishati mbadala, huku Ulaya ikikumbwa na kudorora kwa uchumi. Ronald Mutie anaripoti zaidi.
Aliyekuwa naibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Pino Arlacchi ameeleza kuwa ongezeko la haraka la uchumi wa China pamoja na mipango yake ya kimkakati kumeiacha Ulaya ikihangaika kujiweka sawa, huku hali ya kudorora kwa uchumi ikichochea wasiwasi juu ya faida kubwa ya China kimataifa. Katika kipindi maalum na runinga ya CGTN, Arlacchi alichambua mienendo ya sasa na ya baadaye ya uhusiano kati ya China na Umoja wa Ulaya, akitoa mtazamo kuhusu mabadiliko ya kiuchumi na changamoto zake.
The European governments started to see China as a danger or as a threat just in the last few years, let's say less than 10 years. Why? Because Chinese development, Chinese strength was so evident, and Europe was not able to catch up. Not only Europe, but also the United States, that followed more or less the same pattern. The United States was quite friendly with China, up to China became strong economically, industrially, much stronger than the United States and Europe. So now Europe has to adjust to this new situation in which China is leading, particularly not only in the industrial area, but in the technological area. This is the most crucial point.
Akisisitiza uwezo wa ajabu wa China wa kupanga kimkakati, Arlacchi alielezea kuwa taifa hilo limeweka mkazo kwa miaka zaidi ya 10 kwenye uvumbuzi, sekta za teknolojia ya hali ya juu na nishati badala, jambo ambalo ni tofauti na ukosefu wa mipango ya kiuchumi barani Ulaya.
China started to become this power in 2015, 2016. It's 10 years development, investing heavily in high tech, artificial intelligence, renewable energies, and so on. So it's 10 years that China did a plan. A plan. Also, this is the main point, the capacity to plan the economy, which in Europe does not exist, because Europe is still a capitalist entity with no whatsoever capacity of plan.
Arlacchi alisema kuwa ukuaji endelevu wa China wa kiuchumi, tofauti na kudorora kwa uchumi wa Ulaya, kumesababisha mizania mikubwa ya kibiashara na kuchochea hofu miongoni mwa viongozi wa Ulaya na Marekani kuhusu kutanuka kwa ushawishi wa kiuchumi wa China.
China has no crisis in the economy, grows continuously. We grow and then we stop, then we go back, and there is a basic stagnation of the economy. European economy does not go ahead. And this is creating a huge imbalance in the trade, that China accumulated a huge advantage. That is considered a problem by the Europeans and by the Americans.
Takriban waandishi wa habari 30 kutoka mataifa mbalimbali wakiwemo wa Marekani na Ulaya wametembelea mkoa wa Qinghai kaskazini magharibi mwa China kwa mwaliko wa ofisi ya habari ya baraza la serikali la China. Ziara hiyo ya siku 3 ililenga kuonesha kwa karibu hatua za maendeleo ya kijani zinazotekelezwa nchini China. Mwenzangu Tom Wanjala ana maelezo zaidi.
Katika ziara hiyo, waandishi hao walipata nafasi ya kutembelea kituo kikubwa zaidi duniani cha kuzalisha umeme kwa kutumia nishati ya jua, kituo cha kwanza nchini China chenye uwezo wa kilowati milioni 10 kilicho katika mkoa unaojiendesha wa Hainan kule Tibet. Mbali na matumizi ya teknolojia ya hali ya juu ya nishati mbadala, kituo hicho pia kimejikita katika kuhifadhi mazingira kwa kupanda mbegu za nyasi kwa wingi ili kuzuia mmomonyoko wa udongo. Kwa kushirikisha mbinu bunifu, mifugo kama kondoo huruhusiwa kula majani chini ya paneli za sola, ambapo pia hupata kivuli na hifadhi dhidi ya jua kali. Waandishi hao wa kimataifa pia walitembelea hifadhi ya taifa ya Ziwa Qinghai, ziwa kubwa zaidi nchini China, ambako juhudi zinaendelea kufanikisha usawa kati ya utalii endelevu na uhifadhi wa mazingira. Hifadhi hiyo imekuwa mfano wa kuigwa katika kukuza utalii wa kijani huku ikilinda bioanuwai ya kipekee ya eneo hilo. Katika mazungumzo na maafisa wa serikali ya mitaa, waandishi walifahamishwa kuhusu mpango wa kitaifa wa kusafirisha umeme kutoka magharibi kwenda mashariki mwa China. Mkoa wa Qinghai ulioko katika uwanda wa juu wa Qinghai Tibet unajivunia rasilimali nyingi za maji pamoja na nishati ya jua na upepo. Maendeleo ya kijani yanayotekelezwa hapa yanalenga sio tu kuchochea uchumi wa ndani bali pia kuchangia katika ajenda ya kitaifa na kimataifa ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa njia endelevu.
Kwingineko ni kwamba sherehe ya mapokezi ilifanyika katika meli ya kubeba ndege ya Shandong huko Hong Kong Alhamisi usiku kuadhimisha ziara ya siku 5 ya kikosi kinachoongozwa na Shandong cha jeshi la wanamaji la wananchi wa China PLA Navy. Hamis Darwesh anatueleza zaidi.
Wageni walioalikwa kwenye hafla hiyo walijumuisha John Lee Ka-chiu, afisa mkuu mtendaji wa mkoa maalum wa utawala wa Hong Kong, Leung Chun-ying, makamu mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya baraza la mashauriano ya kisiasa la watu wa China CPPCC, pamoja na wanasiasa wengine na wawakilishi. Wageni walitembelea baadhi ya vifaa na miundombinu ya meli hiyo ya kubeba ndege ya Shandong na kushuhudia kwa karibu mafanikio ya ujenzi na maendeleo ya ulinzi wa taifa na jeshi katika enzi mpya.
Nina furaha kubwa kwa sababu hii ni fursa adimu. Meli ya kubeba ndege ya Shandong imekuwa ikihudumu kwa zaidi ya miaka 5 na sasa inaonekana kwa mara ya kwanza hadharani huko Hong Kong. Najisikia nimeheshimiwa na kusisimka sana kuitembelea, kwani hii ni meli ya kwanza ya kubeba ndege ambayo imetengenezwa, kujengwa na kufungwa ndani ya nchi yetu. Kupitia ziara hii pia tumeshuhudia mafanikio makubwa ya ujenzi wa ulinzi wa taifa, jambo ambalo linatupa imani kubwa zaidi juu ya maendeleo ya nchi yetu siku za usoni. Nimesisimka sana na nina furaha kubwa. Nataka kushiriki kile nilichokiona na kusikia wakati wa ziara yao ya leo.
Jeshi la amani la China linalohudumu chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa Sudan Kusini limetoa msaada mkubwa wa kibinadamu kwa hospitali ya mafunzo ya Wau katika eneo la Bahr el Ghazal. Msaada huo umetolewa na makampuni ya uhandisi na matibabu ya kikosi cha 15 cha China kinachohudumu nchini humo. Nilizamia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Hospitali ya Wau ni kituo kikuu kinachotoa huduma kwa watoto na wanawake, lakini kwa muda mrefu kimekuwa kikikumbwa na changamoto kubwa za uhaba wa vifaa na mazingira magumu ya kufanya kazi. Hali hiyo imeathiri utoaji wa huduma bora za afya kwa jamii inayozunguka eneo hilo. Ili kukabiliana na changamoto hizo, wanajeshi wa China walikabidhi zaidi ya vifaa 800 vya misaada katika makundi 10 tofauti, ikiwemo bidhaa za usafi, mahitaji ya kila siku na vifaa vya afya. Hatua hiyo imeboresha kwa kiasi kikubwa mazingira ya afya hospitalini hapo na kuongeza matumaini miongoni mwa wafanyikazi wa afya na wagonjwa. Daktari Lebos Lens kutoka hospitali hiyo alisema kuwa kuna idadi kubwa ya wagonjwa wakiwemo waliokimbia makazi yao kutokana na vita na migogoro. Anasema hivi sasa wanahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu.
Hapa kuna wagonjwa wengi wanaosumbuliwa na magonjwa pamoja na watu waliokoseshwa makazi kutokana na migogoro na vita.
Here, there are many patients suffering from diseases and individuals displaced by wars. They are in urgent need of humanitarian assistance.
Wanahitaji msaada wa kibinadamu kwa haraka.
Kwa hiyo sisi sote tunashirikiana kubadili hali hii, na tunawashukuru sana wanajeshi wa Jeshi la Amani la China kwa kutoa huduma hizi za msaada kwa hospitali na jamii za hapa.
Kwa upande wake, Jang Shuechiang kutoka kikosi cha matibabu cha China amesisitiza kuwa msaada huo ni utekelezaji wa dhana ya amani inayosema kuokoa maisha na kuponya majeraha kwa upendo usio na mipaka. Aliongeza kuwa China itaendelea kushirikiana kwa karibu na jamii za Sudan Kusini kuboresha huduma za afya, kukuza urafiki na kuonyesha dhamira ya kudumu ya kulinda amani duniani.
Msaada huu wa kibinadamu ni hatua halisi iliyochukuliwa na Jeshi la Amani la China kusambaza dhana ya amani ya kuokoa maisha na kuponya majeraha kwa upendo usio na mipaka katika mataifa ya nje. Tutaendelea kuimarisha ushirikiano na mawasiliano na serikali za maeneo husika pamoja na wananchi, kukuza amani na urafiki, kuonyesha umahiri na weledi wa wataalamu wa afya wa China na kudhihirisha uwajibikaji na kujitolea kwa wanajeshi wa China katika kulinda amani ya dunia.
Kupitia hatua hii, Jeshi la Amani la China linaendeleza majukumu yake ya kibinadamu kwa vitendo, huku likionyesha taaluma, moyo wa kujitolea na maadili ya juu ya kitaifa katika kushiriki ujenzi wa jamii za amani barani Afrika. Katika jitihada za kukuza uchumi na kurahisisha huduma kwa wananchi, China imeanzisha sera mpya ya usajili wa ndoa inayoruhusu wanandoa kusajili ndoa zao katika ofisi yoyote nchini humo bila kujali mahali waliposajili kama wakazi. Simiyu Wanjala anatueleza zaidi.
Katika jiji la Qingdao mkoani Shandong, kituo cha kwanza cha usajili wa ndoa kilichoko juu kabisa kwa urefu kimefunguliwa katika eneo la utalii la Yongshang Haitian. Wanandoa wanaweza sasa kupata vyeti vyao vya ndoa kwa haraka huku wakifurahia mandhari ya kuvutia ya bahari na maji.
Mandhari ya hapa inawiana na ahadi ya upendo wa milele. Kupata cheti cha ndoa hapa ni tukio lisilosahaulika.
Idadi ya wanandoa wanaosafiri hadi Qingdao kwa ajili ya usajili wa ndoa imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 60. Jiji hili limeanzisha pia njia za utalii zenye mandhari ya mapenzi na harusi, zikiunganisha huduma kama malazi, upigaji picha na fungate. Katika mji wa Beijing, kituo cha usajili wa wilaya ya Xincheng kimekuwa kivutio kikubwa kwa wapenzi, huku zaidi ya asilimia 80 ya wahudumiwa wakiwa si wakazi wa eneo hilo. Nchini Jiangxi, kituo cha usajili kimehamia bustanini, kikitoa mandhari bora kwa picha za kumbukumbu. Wakati huo huo, biashara za harusi zikianza kunufaika moja kwa moja.
Hali ni ya kupendeza sana. Baada ya usajili, tutapiga picha kwenye maeneo ya kihistoria karibu na kituo chenye mandhari ya kupendeza.
Kwa sera hii mpya, serikali ya China inalenga si tu kurahisisha huduma, bali pia kukuza uchumi kupitia kile kinachoitwa uchumi wa mapenzi.
Na katika sehemu yetu ya Ifahamu China hii leo, kama kawaida, mwenzangu Zakia Peng yuko katika mji mkuu wa kibiashara wa China, Shanghai, ambapo anatufahamisha jinsi maeneo madogo mijini yanageuza maeneo kuwa ya kijani kwa wakazi. Hebu tujiunge naye basi Zakia Peng atufahamishe zaidi.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Katika juhudi zake za kutumia vizuri maeneo madogo mijini, Shanghai inageuza maeneo madogo yasiyotumika kuwa maeneo ya kijani kwa wakazi. Moja ya maeneo hayo ni bustani ya Baishi katika wilaya ya Putuo mjini humo, ambayo awali ilikuwa ni kituo cha njia ya reli, soko la nje na sasa kuwa bustani ya kipekee ya kijamii ya ngazi ya tatu.
Bustani ya Baishi ina urefu wa mita 880 kando ya barabara ya Chaoyang, ikizungukwa na maeneo 11 ya makazi ya watu, shule mbili na taasisi kadhaa, na kuhudumia karibu wakazi 30,000. Kutokana na muundo wake mwembamba, bustani hiyo ilitengenezwa kwa ubunifu katika ngazi tatu. Ngazi ya chini kabisa inatumika kama sehemu ya wazi kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Ngazi inayofuata ina viwanja vya mpira wa kikapu na eneo la mapumziko, huku ngazi ya juu ikiwa na njia za kutembea kwa watembea kwa miguu. Malalamiko kutoka kwa wakazi wanaoishi karibu kuhusu kelele na masuala ya afya yalifanya soko hilo kufungwa mwaka 2019 kutokana na idadi kubwa ya watu na maeneo machache ya mapumziko. Mamlaka za huko ziliamua kubadili eneo hilo nyembamba kuwa bustani ya umma. Ili kutekeleza mradi huo, wilaya ndogo ilihusisha timu ya mipango ya huko kutengeneza bustani hiyo kuendana na mahitaji ya wakazi. Ngazi ya chini iliinuliwa kwa mita 1.4 ili kutoa nafasi zaidi kwa eneo la maonyesho la chini, huku eneo la watembea kwa miguu la juu likibuniwa kudumu chini ya urefu wa nyumba za ghorofa ya pili ili kupunguza maingiliano na wakazi wa maeneo ya jirani. Bustani ya Baishi ni sehemu ya mipango mipana ya Shanghai ya kuanzisha mji wa bustani elfu ili kuhakikisha kuwa wakazi wanaweza kufika kwenye maeneo ya kijani kwa urahisi katika maisha yao ya kila siku.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na kwenye basi sehemu yetu ya Jifunze Kichina, katika sehemu hii tunaoletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia ambayo ni ya kuvutia. Hebu basi jiunge nami ili tuweze kujifunza pamoja Kichina. Karibu.
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote.
第五课，我6岁。
Leo tunajifunza namba.
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。
这是几？
5。
这是几？
9。
这是几？
2。
这是几？
6。
这是几？
8。
Sasa tutajifunza maneno mapya. Tafadhali soma baada ya sauti zilizorekodiwa.
岁岁也也多大多大。
Kinachofuata tuangalie matumizi ya maneno haya.
岁岁。
Tafadhali jibu swali langu.
你几岁？
我6岁。
多大多大。
Tafadhali jibu swali langu.
你多大？
我6岁。
也也。
Tafadhali jibu swali langu.
他几岁？
他也6岁。
Gurudumu la msamiati.
Tucheze mchezo. Zungusha gurudumu kubwa. Tafadhali soma msamiati unaosimama kwenye sindano. Je, uko tayari?
也大岁多哥弟姐。
Kazi ya nyumbani ya leo ni kusoma maneno mapya. Kesho tutaendelea kucheza michezo ya maneno.
再见。
Kufikia hapo basi ndipo ninapokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki kutoka CGTN Kimataifa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, mimi ni Jacob Mogoa na nasema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.